Wanasema unataka kunichukulia poa wakati mimi mwenyewe ndo mtoto wa town. Yo, mara hivi mimi nitakuoa. Ah, hizo habari wangu asianaga. Okay, nadhani umenielewa, sauti yangu tamu kabisa, ni mwanana ambaye naongea hapo dazi. Okay, Wema Sepetu, Wema Sepenga leo kwenye Instagram yake amesemaje? Nikimuona nahisi kagonjwa kangu kanapona. Yes, Wema Sepetu leo ameandika kwenye Instagram yake kwamba nikimuona nahisi kagonjwa kwangu kanapona, yani ule ugonjwa wake unapona. Uko mbele bwana, amezungumza Kiingereza afu mimi si Mswahili bwana, nikaona si lelelelele, nikaona udamudamu umezidi sana. Yani amemzungumza mpenzi wake, amekimuona, yani moyo unafunguka, moyo unazidi kumpenda, moyo unafunguka kwa ajili yake. Yani yeye hata kama anaumwa kwa bebe wake wanapona. Huyu ni Wema Sepenga, Wema Sepetu, Wema, Wema. Okay. Baada ya kuzungumza ile Instagram, ndugu yetu Whozu akasemaje chini? Akasemaje, mimi najishobokesha. Hapa kama kopa kopa fulani hivi. Lakini nilichokiona juu na kilichonishangaza, Wema Sepetu amelike kikopa. Huyu mbea dozen, mbea jamani. Jamani sio mbea, nimetumwa mimi kufanya kazi hii jamani ya umbea mjini. Sio mimi, mimi sio yule mbea ambaye nakaa kibarazani nazungumza umbea. Mimi nazungumza umbea nipate hela. Yes kabisa. Sasa nani mjanja hapo? Wewe zungumza umbea kibarazani afu nazungumza umbea huku nipate hela. Yes kabisa. Yeah, Wema Sepetu bwana leo ameacha gumzo kubwa baada kwenye Instagram yake na kuandika hivi kwamba mimi nikimuona ndo napona, hata kama ugonjwa gani ndo anapona Wema Sepetu. Yaani akimuona yule mtu ambaye anampenda, film yake imegusa, anapona. Wema Sepenga ameonyesha hisia zake live kabisa kuonyesha kwamba kuna mtu anampenda. Lakini mimi nilikuja kushangaza mbea konki, baada ya kuingia pale Instagram nikakuta mtu wa kwanza kabisa kucomment ni Whozu. Na alichocomment kwamba ngoja nijipendekeze. Lakini baada ya Whozu kujipendekeza na kuweka vialama vya kikopa, Wema Sepetu naye akalike pale kwenye kialama cha kikopa. Yaani sio maana sio kujipendekeza, wewe ndo baba mtu. Wewe ndo baba mtu. Wewe ndo baba mtu bwana. Yaani anazungumza kwamba maana ya kulike na kuweka kopa manake ni mtu ambaye anamlenga ni Whozu. Sio yeye Wema Sepetu alisema, yule anasema mimi jamani. Baada ya kuona ile like, sijajua nani Wema Sepetu alimwandikia ile comment ni nani, yani alimtumia ule ujumbe ni nani, kwamba ndugu yetu Whozu alipigwa chini ama mimi sijui, kwamba alimtumia ule ujumbe ni nani, yani ametupa udongo kizani, amemtumia ule ujumbe ni nani sijajua. Ila kwa kuwa Whozu ndo mtu wa kwanza pale kulike, kucomment na pia kusema ngoja nijipendekeze, alafu akaweka comment cha kikopa, yani mabusubusu fulani shavuni, alafu Wema Sepenga akaja naye akalike pale. Kwa hiyo ikawa kama vya dev. Mimi nikaangalia matukio kama Wema Sepetu kaja kalike kwa Whozu, maana yake ni nini? Wewe shabiki sasa niambie wewe maana yake ni nini? Mimi nahisi hapo jambo limeisha, ni kwamba mtu ambaye amependwa na Wema Sepetu na akiona ugonjwa wa Wema Sepetu unapona. Yaani Wema Sepetu hata akiumwa malaria, TB, ugonjwa wote ambao anaumwa, dawa yake ni Whozu. Wewe Mama Sepetu, Mama Sepenga, mama mkwe. Kwa hiyo Wema Sepenga ukimuona anaumwa tu malaria, TB, ugonjwa wowote, we mpigie simu moja tu Whozu, mwambie bwana Whozu, Wema Sepenga anaumwa. Ukija Whozu tu Wema Sepenga anapona. Yes kabisa. Yaani hata kama yote yako ukimwita Whozu, Wema Sepenga anapona. Yaani kama ana ugonjwa gani wowote, ukimwita Whozu, Sepetu amepona. Mzee kwa cheko na dharau, mzee wa kung'ata kwa kupuliza. Ndio naongea muda huu leo, niko happy sana sana. Yaani sijui kwa nini nimecheka sana siku ya leo, kwa sababu sielewi, yani najikuta tu nacheka kwa sababu nimegundua sijui maadui zangu.
Yes kabisa, nasemaje kwamba mimi kama mimi napenda sana kufuatilia umbea afu kuletea wewe shabiki yangu. Ila wewe shabiki yangu utanifanya mimi nikuletea umbea kwa kabisa ukiwa una comment hapo chini. Ukicomment sana kwa hapo chini, mimi nakuwa natuma ujumbe zangu kwa wakati alafu nakuletea wewe shabiki yangu. Okay, jitahidi sana comment kwa wingi. Okay. Wema Sepetu bwana ameonyesha hisia zake kwa Watanzania. Pia ni jambo zuri kwamba Whozu umeonyesha unapendwa. Hajafunga kama ni Whozu, lakini mimi kama mimi nilivyoona imelengwa ile test nikajua kama huyu alilengwa ni Whozu. Na Tanzania tunatambua kama wewe sasa hivi Wema Sepetu mpenzi wako Whozu. Bado hujatambulisha penzi jipya. Kwa hiyo inakuwa wazi kabisa kwamba wewe umempenda Whozu na ile comment kwa ajili ya Whozu, yani ile post ni kwa ajili ya Whozu. Tunatambua kama Wema Sepetu wewe ni mzuri, tunatambua wewe dada ni una sauti tamu nyololo. Yani tunatambua kama wewe yani upingike, yani ni mwanamke ambaye uko romantic kabisa, yani uko vyeda kabisa, ni mwanamke ambaye una kashepo sexy fulani, una kifua fulani, hadi wasidisi bwana waliosemaga eti una ndara. Mimi naamini ndara zipo guest peke yake ambazo ni la kule kule, lakini mtoto mzuri kama wewe uko vyede, yani Wema Sepetu. Yani kama Whozu angechelewa tu, dasa ningekuingilia hapo nikamwambia wa Wema, wa mimi nataka nikae kwa kiti alafu mimi nina vihela kama yote. Ni utani tu. Blaza wewe usije kanichukia. Okay, ipo vipi unajua? Tunazungumza ukweli kwamba Wema Sepetu ni mwanamke ambaye ni mzuri. Anastahili kuwa Miss Tanzania na anastahili mpaka sasa hivi kuwa pale alipokuwa. Pia anastahili pia kuwa ni legend, ni star, ni mtu ambaye anataka kusikilizwa kwa sasa hivi. Yaani kuzungumza kwamba anatakiwa Watanzania wamsikilize. Nazungumza kwamba katika kazi yake ya filamu pia ya Miss, anaweza kuitwa sehemu akaongea kitu na tukamsikiliza, sababu ni mtu ambaye amekaa kwenye sanaa ya kuigiza muda mrefu, pia ni mtu ambaye ameishi katika umisi muda mrefu. Kwa hiyo ana talent kubwa katika kichwa chake, anaweza kuambia kitu afu kikawatokea ikawa sawa kabisa, ikawa vyema. Kwa kutokana na haya, tumpe heshima yake dada yetu Wema Sepetu. Pia atambue kama sasa hivi Wema Sepetu kwamba kitu kimoja, anapoposti kitu chochote kile katika mtandao wa kijamii, anapoposti kitu chochote katika mtandao wa kijamii, kwa watu wanakiangalia kwa mapana sana. Yaani Wema Sepetu hata aposti nguo mpya, watu wataiangalia kwa mapana ile nguo kwa Wema Sepetu. Umeelewa? Kwa hiyo anapotaka kuposti kitu, anataka kufanya chochote kile, anabidi kaangalia kwa upana na kuangalia kwa upande wa pili. Mimi napenda sana unachoonyesha kwamba upendo wa ukweli, kwamba umempenda mpenzi wako, pia umemuonesha hisia zako. Ujue hisia za kweli ukimwambia mtu hivi aamini. Hisia za kweli ukiposti mtandaoni, yaani sasa umetoa dukuduku lako, Watanzania wameona kile kitu ambacho kinakusumbua ndani ya moyo wako. Okay, ni hayo tu. Mimi ndo Dazen King Simba wenye kama mzakuanza kupeleza. Unasema guys, mbona sina matunzo, sina masemeno, sina mapenzi. Ndio naongea muda huu. Naomba subscribe kwa channel yangu pendwa kabisa ya Relax TV. Channel ya Relax TV ni channel namba 1 hapa mjini ambayo ina happen, inakuletea ladha zote hapa mjini. Ukitaka umbea konki, umbea heavy kabisa, basi wewe usitoke na channel yako pendwa kabisa ya Relax TV. Nenda account yangu ya TikTok, andika Muone Kicheni, pia ni follow pale. Nenda Facebook, andika Muone Kicheni, ni follow. Ingia Instagram, andika Muone Kicheni, ni follow. Ukifanya hivyo utakuwa na mimi karibu. Ni vyede, ni yente, ni good kabisa. Ukisema vyede, mimi nasema vyede. Siku njema, usiku mwema.